Bwana, tuko na MUDATHIR YAHYA. Mudathir, kwanza hongera kwa ushindi na alama tatu siku hii ya leo.
Asante sana, nabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama.
Naam, pengine Dodoma Jiji mliwazidi wapi hasa? Ulikuwa kiwanjani, ulikuwa kwenye base ya midfield. Wapi mliwazidi Dodoma Jiji?
Sema ukweli, Dodoma Jiji tumewazidi kila idara. Umeona kipindi cha kwanza tulikuwa tunaweza kufunga zidi hata goli 4, lakini hatuweza kufunga.
Naam, pengine mwenendo wa Azam FC hivi sasa unauonaje? Mmepitia kwenye nyakati ngumu kidogo. Kwa sasa mnaonaje utulivu ndani ya kikosi na performance yenu?
Kwa sasa kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yetu ilikuwa imepotea, tumeunganika, kaja mwalimu mpya kaiunganisha timu, na unavyoona anaocheza ni sawa, anoingia anotoka ni sawa, anokaa benchi akija kuingia mechi nyingine inakuwa ni sawa.
Pengine ongezeko la vijana, tunaona kuna kina Tepsi pale, kuna kina Msindo, wamekuja kuongeza nini kwenye kikosi Mudathir?
Kwanza siku zote Azam inasaidiwa na vijana. Vijana wakitoka chini wakija juu, wale wa juu wanakuwa wanapata nguvu, kwa sababu mimi niko miaka mingi Azam. Hata sisi tulitoka chini tukaja juu, wale wakubwa wakawa wanapata nguvu, timu ikawa imeshikana, kwa sababu wakubwa wanahofia vijana kuchukua nafasi yao, na kijana pia anataka kuchukua nafasi ili apate pesa, apate kufanya maisha yake.
Na mnajiona bado kwenye mbio za ubingwa Mudathir?
Kusema ukweli siwezi kusema kama bado tupo kwenye mbio za ubingwa, lakini hii ni ligi. Sisi bado tunaendelea kushinda mechi zetu. Itapoisha ligi tutajua tumekaa nafasi ngapi, lakini mwenendo wetu ndio upo hivi hivi sasa hivi.
Na pengine kila mnapoingia kwenye mchezo huo mnaambiana nini wachezaji, kusukumana kwamba jamani tunapambana sasa?
Point 3 muhimu.
Je, pengine wapi haswa mlizidi ujanja Dodoma Jiji?
Yani kwa ufupi naweza nikasema mpira ni hesabu, yani mpira ni mahesabu. Naweza nikasema tumepata nafasi tumezitumia, jambo la kwanza, lakini wao wamepata nafasi ila walishindwa kuzitumia japo kwa ni chache. Lakini jambo la pili, kuwazidi kwetu wale tuliwazidi yani kimpira, ni sisi tulikuwa tunamiliki mpira sana, tunamiliki mpira sana kuanzia maeneo yetu ya nyuma, tunaanza katikati mpaka tunafika kwa wao mbele. Kama kupotea tunapoteza mpira mbele, au baadhi ya time naweza kupoteza mpira katikati. Kwa hiyo naweza nikasema kuwazidi, tumewazidi kimpira, tumewazidi kimpira, tumemiliki mpira sana tu basi, hamna jambo jingine.
Na mchezaji gani kutoka upande wa Dodoma Jiji aliyekuwa tishio kwako kwa siku ya leo?
Kwa sababu Dodoma Jiji ni timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu nzuri na timu ambayo tumeingia tunaheshimu. Tunajua kwamba tunaenda kucheza sio mechi rahisi, tunaenda kucheza ni mechi ngumu kwa sababu wamekuja na wanataka pointi 3. Kwa hiyo Dodoma, timu kama Dodoma ni timu kubwa, ni timu kubwa kwa sababu haiko sehemu mbaya, iko sehemu za juu, nafasi za juu. Kwa hiyo naweza kusema kwa ujumla wachezaji wao wote walikuwa ni tishio kwa sababu wamefanya baadhi ya mambo lakini hakufanikiwa tu kupata goli kama tulivyopata sisi. Lakini kwa ujumla timu yao ni nzuri na kila aina mchezaji ambaye umemuona akacheza ni mzuri, na hata kama mtu ambaye hajacheza kwa mujibu wa mwalimu wao kaona ni mfumo ambao atakacheze leo au ni watu ambao waliwachagua ambao kaona watamsaidia. Kwa hiyo ni timu nzuri kwa ujumla yote.